To be honest, Oletemba kiukweli imenisogeza sio kidogo, yani imenisogeza sana, especially kwenye upande wa nje ya Tanzania, yani international. Imenisogeza, imenipa heshima mpaka leo hii, kwa sababu ukizungumzia kwa wasanii wa kike wa kipindi kile cha generation yetu sisi, ukiacha dada zetu kina Lady Jaydee, generation yetu sisi iliyofuata, mimi ndo msanii wa kike wa kwanza kufanya kazi nje ya Tanzania, kufanya kazi na director mkubwa wa nje ya Tanzania, kufanya kazi na producer mkubwa wa nje ya Tanzania. Kwa hiyo ilinipa kiukweli wakati, ilinipa wakati mzuri, iliniweka sehemu nzuri, na mpaka leo Oletemba bado ni muziki mzuri ambao unaishi mpaka leo hii. Mimi nikiitwa kufanya show Mombasa, nikiitwa kufanya show Congo, nikiitwa kufanya show Malawi, nikiitwa kufanya show Zambia, kote huko nimeenda, nyimbo ya kwanza wanayozungumzia ni Oletemba. Kwa hiyo bado mnakula matunda ya Oletemba. Na kwenye upande wa kuniingizia hela, kunirudishia, yes, imeshanirudishia na zaidi, na bado inaendelea kunirudishia. Kama nilivyosema hapo mwanzo, muziki mzuri unaishi. Kwa bado napigiwa simu za international. Kwa mfano sasa hivi hapa nina collaboration na msanii mkubwa tu wa kutoka Malawi, na yeye alinitambua mimi kupitia wimbo wa Oletemba. Kwa hiyo yes, kwa kweli imenifikisha sehemu nzuri. Kuhusiana na kwenda international, kitu kikubwa kilichokatisha hiyo safari ilikuwa ni management. Kuna management ambayo nilikuwa nafanya nao kazi, mkataba uliisha, then wakashindwa ku renew kuanza mkataba mwingine. Kwa hiyo hapo ndo kidogo kuna vitu havikwenda sawa baina yangu mimi na management yangu ambayo nilikuwa nafanya nao kazi. Kuhusiana na plans za 2025, Mungu atusaidie malengo yangu yatimie. Nina kazi nyingi, pia mtegemee album yangu, maana mimi toka nimeanza muziki na miaka 10 na naweza nikasema na 10 na sasa hivi nilifanya album moja tu. Kwa hiyo mwaka huu nitafanya albamu yangu nyingine. Yeah, kwa hiyo mtegemee vitu vizuri sana. Mashabiki zangu nawapenda sana. Naomba muendelee kusupport muziki mzuri kutoka kwangu.